KTN.
Kwingineko, zaidi ya walemavu 200 kutoka maeneo ya Naserian, Shompole na Magadi, Kajiado ya Magharibi wamejisajili ili kupata cheti cha ulemavu kuwasaidia kupokea huduma mbalimbali za serikali. Katika shughuli iliyoongozwa na shirika moja maarufu kama Naisho chini ya msimamizi wake Winnie Kalai, aliwasihi jamii ya Wamasai kuwasajili watu wanaoishi na ulemavu ili kuwezesha kupata huduma za serikali. Kwa mujibu wa Kalai, shughuli hii itaendelea ili kuwezesha watu wote wanaoishi na ulemavu kupata cheti cha usajili.
Tukitoa wale ambao wamefichwa, tukiwa rescue, tupate kuwapeleka pale kwa center, wapate kupata hiyo usajili, kwa sababu tumeona kwamba kuna wale ambao wamefichwa ndani na wale wamefichwa ndio wabaya zaidi. Tukishafanya hii usajili, tunaweza kuwapatia serikali inawapatia assistive devices ambayo inawapatia wheelchair, wanaweza kuwa access government services kama hiyo physiotherapy free of charge, wanapata wheelchairs na inakuwa mzigo ambayo imeondoka kwenye ule mzazi.
Some communities wamekuwa left out, hawana matumaini kwa sababu hawana zile access na walemavu hawajui haki zao. Kwa hivyo mimi leo nasema, ninatoa wito ya kwamba walemavu wote wajisajili ili waweze kujua haki zao.
Tumeleta mpaka watu wa kupiga zile picha ambayo inaweza kuuploadiwa kwa eCitizen, kwa sababu process ya kupata hii registration certificate yao ni kidogo ni ngumu. Kwa hivyo imebidi tushirikiane sote pamoja kama hao washikadau ili tuje kijijini.